Upo na mtangazaji wako Beatrice Gaspar, na kwa wakati huu tupo maeneo ya Sarajevo, Zanzibar, katika kanisa la TAG. Na mahali hapa kuna mkutano unaendelea. Ni mkutano mzuri sana, watu wengi wamebarikiwa, Mungu ametenda mambo makuu mno. Ninakusalimia mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na baada ya muda mfupi tutakuwa na askofu wa mahali hapa, tutakuwa na mazungumzo naye machache kuhusu huu mkutano. Karibu na kukaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu unayenisikiliza kupitia media yetu nzuri ya Alpha. Unaongea nami David Victor Suna, ni mchungaji wa kanisa la TAG HICC Kisauni Sarajevo, nyuma ya hospitali ya Mji Mpya. Nipo hapa kuzungumzia wiki mbili za mkutano wa Injili uliofanyika hapa kanisani. Umekuwa ni mkutano wa baraka sana ndani ya majuma haya mawili. Sikuwahi kuandaa kitu kikubwa kama hiki, lakini ni mara ya kwanza, lakini nashukuru Mungu nimeweza. Wiki ya kwanza nilikuwa na vijana wanafunzi kutoka mikoani ambao ni TRM, wamekuja wakifanya hapa mkutano wiki nzima na wamekuwa baraka, watu wameokolewa, watu wamefunguliwa. Lakini wiki ya pili nimekuwa na kanisa la TAG Ilala kutoka Dar es Salaam kwa mzee Titus Mkama, nao wamekuwa baraka sana. Mpaka sasa wamefikia hatua leo tunahitimisha. Lakini kuna mambo ambayo nimeyaona tofauti sana kwenye mkutano huu. Jambo moja ambalo ni la tofauti sana, nimeona miujiza ikifanyika mingi, watu wakifunguliwa, wakiponywa. Lakini lilionishangaza zaidi ni mtoto wa miaka 12 ambaye yeye alikuwa ni mchawi bila mzazi wake kujua. Alikuwa usiku anatoka, mama yake hajui, anaenda anakula nyama za watu, anaenda makaburini, anafanya vitu ambavyo sio vizuri na mama yake bila kujua. Lakini kupitia mkutano huu wa Injili, yule mtoto alikuwa amemleta mama yake, kumbe yule mtoto ndo ana matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia mkutano huu, huyu mtu amejulikanika, huyu mtoto, na hii issue ilikuwa ndani yake imetambulikana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kupitia mkutano huu uliofanyika. Lakini pia nawashukuru kanisa zima la TAG Ilala kwa kuonesha ushirikiano mkubwa na kanisa letu la hapa Zanzibar HICC. Kwa hiyo nataka kusema Mungu akubariki sana wewe unayenisikiliza. Mungu akubariki. Karibu, karibu sana.